Ujambo na karibu mpenzi mpendwa wa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina siku zote niite Martin Moe. Basi kama unavyoona wanaopendeza pale si wengine mbali ni wanachama wa Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Embu, wakiwa wameng'aa kabisa kama unavyoona, wakiongozwa na mwenyekiti wao, si mwingine mbali ni Nayaku na viongozi wengine wanakamati pale na waona wakiwa nyuso zao zinapendeza kweli kama jinsi ambavyo wamevaa. Basi ilikuwa ni mkutano babu kubwa ambao ulikuwa unajadili kauli kwamba mtaala ama mfumo wa umilisi basi unapasa kufutuliwa mbali au la. Basi niliweza kupata kauli zao kuhusiana na swala hili ambalo basi tuliweza kulijadili kwa kina. Basi ukitaka mengi, basi naomba ujifikishe pale kwenye mtandao wa YouTube. Mbali siku ingine kwa Martin Moe YouTube channel utaweza kuona jinsi ambavyo wanachama hawa waliweza kutoa kauli zao kwa njia iliyo safi na mufti kabisa. Msikilizaji, mtazamaji wangu, unavyoona basi pale tunamwona Emily akiwa amependeza kweli kweli. Kama ninavyowataja, kuna pale mwingine, dadangu pale namuona anaitwa Evelyn. Asante sana. Na msikilizaji wangu, haya basi nafika tamati. Naona wanachama hapa pia wamefurahi kweli. Anaitwa Habind Koroso akiwa pale. Ama msikilizaji wangu, kuna pia mwenyekiti hapa, katibu mkuu pia namuona pale, na mwakilishi wa mwaka wa nne pia na anaitwa Birenjina akiwa anawakilisha pale kabisa. Namuona pia mwenyekiti mwingine pale.